You're praising Lord.
Lakini pamoja na kuabudu Bwana,
Even though by serving God,
shetani anatafuta hila juu yako.
Satan is finding a way to you.
Hila ni njama ambazo ni za siri.
Ways that are sacred ways.
Shetani anatafuta namna ya kuweza kuharibu aina ya maisha yako ya wokovu.
Satan is finding a way to make your life of Christ be down.
Wanatokea watu wa karibu,
Then comes your closely people.
wanatembea kinyume na wewe,
They walk behind you
wanasema bro yule
and say, that brother
hafai kabisa kwenye familia,
is not good at our family.
shangazi yule hafai kabisa, mjomba yule
That auntie is not good. That uncle is not good.
hafai kabisa. Unakuja kuzipata habari za huyo
Then you get the information of
ya kwamba alikuongea vibaya, alikusema vibaya.
that he talked you bad. He said bad at you.
Unasema kuanzia leo atanijua,
And I say, from today, he will know me.
nikikutana naye sitamsalimia,
When I meet him, I won't greet him.
mahala popote nitakapomkuta
Anywhere I meet him,
sitamhesabu kama ndugu yangu, hanifai kabisa.
I will not count as my relative. He is not good at me at all.
Wacha nikwambie, umeongea maneno hayo, ndani yake shetani anatafuta agano
Let me tell you, you have talked those words. Inside, Satan is making a covenant
la kutengeneza katiba ya kukushtaki
to make a thing to report you in front of God.
mbele za Mungu. Naelewa
Are you understanding?
yale maneno ni ya kawaida, lakini ndani
Those words are normal words, but inside
yake yanaweza kutengenezwa yakawa katiba
it, they can be made and be a rule to go and report you in front of God.
ya kwenda kushtaki mbele za Mungu. Unaendelea na maisha,
You are just continuing with your life, but look,
lakini angalia, kaa juu ya mgongo wake tuone mpaka kabisa. Kila mnapokutana
every time you meet, you remember.
unakumbuka. Unajua, nimegundua hakuna mzazi anayesahau mtoto aliyembeba mgongoni,
You know, I have recognized no parent that he is forgetting a child has carried.
anamkumbukaga wakati wote.
He is just remembering anytime.
Sasa kwa sababu huyu mtu umembeba kwenye kifua,
But because this person you have carried in your chest, you can't forget.
hautamsahau, na ndio maana umekutana naye
And that's why when you meet, you say this, this, what has done to me, that has done to me, that has done to me, I will not forget.
unasema huyu huyu alichonifanyia, alichonifanyia, alichonifanyia sitakisahau. Angalia,
Look,
utaendelea kukaa na kusonga mbele na maisha ya wokovu,
you will continue sitting, going with your survival life.
lakini
But
ukiambiwa kimbia,
when you are told run,
mbio uliokuwa nayo ulipokuwa peke yako
the race you had when you were alone is not the race you will have at this time.
sio utakayokuwa nayo ukiwa umebeba mtu. Kama ni mtumishi wa Bwana,
If you are the servant of God,
viwango vya kukimbia katika ulimwengu wa roho
the level of running in your spiritual, it will come down.
lazima vitapungua. Kama ni mwanakwaya, viwango vya kuimba vitapungua, kwa sababu si wewe unaishi, ni wewe kujumulisha na yule uliyembeba kifuani.
If you are a singer, the level of singing will come down because you are not the one. You are just,
Ulikuwa na uwezo wa kuamka unaenda hapa na pale, unashangaa unaanza kuwa mzito.
you had the capability of waking up and going anywhere. You see yourself being heavy.
Tatizo sio wewe, ni huyo mtu uliyembeba.
Problem is not you. It is the one you carry.
Japokuwa haonekani kama yuko mabegani, lakini yuko moyoni, umembeba.
Although it cannot be seen in physical eyes, but he is inside you. You have carried.
Halafu sasa anakuja naye jirani yako mliyegombana naye, unasema kuanzia leo jirani, tusisalimiane wewe kabisa.
And then he's coming, your neighbor, who you quarrel. And you say, from today, my neighbor, don't greet each other.
Na ukikutana naye haumsalimii, hauongei naye.
And if you meet him, you not greet him. You don't talk to him.
Wacha nikwambie,